Kwa mbinu zake tukichagua kuheshimu, tuheshimu. Tukichagua utamaduni wa klabu, hatakii kuwepo miezi mingi nyuma iliyopita kwa namna anavyocheza.
Yaani kama mkizingatia style ya uchezaji, Robertinho hakustahili kuwepo.
Tukichagua yes, ya timu hastahili, atafutwe kocha mwenye aina ya soka la Simba.
Yaani hilo soka la Simba ndio lipo
Tukifata utamaduni wa klabu. Yes, namna ambavyo timu inatakiwa kuflow lazima ionekane kwamba mpira umetengenezwa nyuma unavyoanza, wanapopokea viungo, wanavyobadilishana space, wanavyopeana pasi, goli linavyotengenezwa. Unakumbuka goli gani limetengenezwa la Simba ukasema limetengenezwa goli?
chini ya Robertinho.
Yes. Zaidi tu ya ile utamuona Baleke na Ihefu imo imo huku na huku imo. Unaelewa? Hakuna goli ambalo unaliona limepita kwenye flow ya Simba.
Kwani nyinyi mnataka nini?
Penetration pass ambazo zimezoeleka za mnyumbuliko huzioni.
Za Chama.
Inatokea kubumkumba ipo. Huo sio utamaduni wa Simba. Kwa hiyo tuchague. Tukichagua utamaduni
Mtamuondoa
utamuondoa. Ukichagua matokeo na mbinu za mwalimu, ni mwalimu sahihi na mbinu zake zinailipa klabu kwa level iliyopo. Lakini ukija kwenye selection ya squad, mimi pungufu langu kwa mwalimu, kwangu mimi kimtazamo naliona kwenye kuamini baadhi ya wachezaji.
baadhi ya wachezaji.
Kwa maana ya akigawa vipindi at least kipindi cha kushinda kwake kiwe cha kwanza, anaweza akaja na kikosi tofauti na anachokuwa anaanza nacho. Most ya wachezaji anaoanza nao ni wale wa defensive mind ambao sometimes wako slow sana kwenye kuondoka, wao wanapokuwa na mpira hawana kasi.
Anakaba sana.
Mtu mmoja ndo mwenye kasi kati ya wale wanaowategemea wenye nguvu ambaye ni Kibu Denis. Lakini Kibu Denis tunajua control yake si nzuri, yeye mwenyewe kwenda binafsi ni lazima hawezi kumtambuka beki mmoja wa pili au kiungo kwa kupiga chenga, atawatambuka kwa kutanguliza mpira kwa mbio. Kama hao watu wanakaba tight, manaka akitanguliza atakutana na mchezaji mwingine ataondosha mpira wakati ambao yeye bado anakimbizana na mtu mwingine, manake hiyo mbinu haitafaulu. Lakini tukiona alichokifanya kipindi cha pili kwa kumuingiza Ngoma akacheza na Mzamiru, at least ule mpangilio wa backline, viungo na hata mabeki wa pembeni ukaanza kuonekana. Timu inatengeneza nafasi, ina flow, inakwenda, unaona Baleke akaanza kutengenezewa nafasi kuliko ilivyokuwa kwa Phil kipindi cha kwanza.
Nafasi.
Manake hilo ni tatizo. Moses Phiri hajapata nafasi clear ya kutengenezewa mpira kwenye kipindi cha kwanza.
Lakini Elbow
Ila Baleke, nampongeza Baleke licha ya alivyokosa, lakini kama jitihada za mshambuliaji ambaye anaweza kaunganika na viungo, alifanya kazi yake vizuri sana.
kosa nafasi.
Hata kwenye goli la kwanza unaona alihold mpira, anakuja anairudisha ndani kwa Mzamiru, Mzamiru ana shoot, inarudi, Chama anamalizia.
Amir. Chama na chama. Kuna vitu ambavyo umezungumza. Najaribu hapo kutengeneza doti. Sio kwamba hizo shuka panda za wachezaji, yani leo jukwaa linaweza kupiga kelele.
Yes. Yeah.
Moses Phiri, Moses Phiri.
Yes.
Mechi inayokuja Moses Phiri anaanzishwa, watu wana bora Baleke.
Yes.
Sasa bwana leo kacheza Kanuti, watu wanapiga kelele za Ngoma.
Yes. Makosa hayako huko.
Ngoma naye akicheza wanaona kawaida.
Bahati mbaya sana Ibra.
Sio kwamba hata viwango vya wachezaji vinamsababishia mwalimu kwamba ameamua tu atafute njia ya kupata matokeo.
Yeah.
Hiyo entertainment mtaipata huko kwenye scoreboard.
Matokeo bahati mbaya sana ya Simba haipo kwenye ambako watu wanaongelea. Kwa maana eneo la mwisho Simba wanafunga tu. Yani Simba kufunga sio story. Unaelewa?
Kwa hiyo mnataka football.
Watafunga tu. Shida ni namna gani wanatengeneza nafasi, ndio waga inawapa tabu. Simba wachezaji wanaotumia nguvu kwenye backline hakuna.
Wow.
Chemalong akili, Inonga akili, Kapombe akili, Zimbwe akili. Unaelewa?
Hamna watu aggressive.
Yes. Ukija katikati ndio utakutana na Mzamiru, utakutana na Kanuti na winga Kibu. Ndio watu ambao at least wana energy zaidi kuliko hao wenzao. Chama si energy kwa kiasi hicho. Moses Phiri at least, Baleke energy ya kutosha anayo. Winga ndo hizo kina Miquissone, wengine kina Onana, sio watu wa nguvu sana.
Nguvu sana.
Manake timu yako msingi wake sio nguvu. Sasa kocha anataka nguvu. Una wachezaji watatu wanaoweza kukupa unachokitaka kwenye wachezaji 11.
Kwa hiyo
Manake mbinu anayoitaka yeye hana wachezaji wa kuitumikia vyema, ana wachezaji wenye flow ya mpira.
kwa hiyo mnaamini mna kikosi sahihi, lakini hamna kocha sahihi.
Kikosi ni sahihi. Sasa kocha sahihi ni kwa idadi ya wachezaji. Ni kocha sahihi kwenye mbinu zake na ndio maana hafungwi.
Vipi kuhusu jeshi?
Unajua mbinu ya Robertinho ni kutofungwa. Alafu yeye atatafuta matokeo na inafanikiwa.
Elbow.
Manake ni mwalimu sahihi kwenye mbinu yake.
Swali dume.
Ila resource alizonazo ni tatu tu zinazoweza kuofa utamaduni wake: Kibu Denis, Mzamiru na Kanuti.
Hapo hapo. Swali dume.
Yeah.
Maana yake kundi la wachezaji waliokuwepo Simba, kocha mliyekuwa naye si sahihi kuliongoza kundi hili.
Yes. Yeah.
Ni sahihi kwangu mimi.
Kwa nini wakati tunasema falsafa yake na kundi la wachezaji ni tofauti?
Kabla ya hapo, kabla ya anaenda na alichomaliza nacho msimu uliopita. Msimu uliopita hakuwa na resources nyingi sana. Nakubaliana naye. Lakini aka-apply hiyo ya kutafuta matokeo kwa njia yoyote ile.
Yote.
Akitan nilivyokuwa naiangalia Vipers ilivyokuwa inacheza, ilivyokuwa na kina Bobosi na wengineo, walikuwa ni wachezaji wanyumbulifu lakini wenye kasi pia, baadhi yao kwenye kikosi, na walikuwa wanacheza mpira mzuri na wako aggressive. Alionao kwa hivi sasa, Chama kaongeza energy kwa kiasi chako, huwezi kumlaumu. Kapombe anakwenda juu ya kutosha, yes, unaona.
Yule Chama wa juzi kama alikuwa anatafuta usajili Ahad.
Kwa hiyo ni yeye kukubali kwamba resource alizonazo nyingi ni za utamaduni tofauti na resource anazotaka yeye zipo chache.
Bana, kama umemsikiza vizuri Arbogasti hapo kuna shughuli, maana inawezekana kocha anataka hiki, akiangalia bunduki alionayo inaishia mita 100, anataka kuua mtu wa mita 500.
Yeah. Hilo ndo tatizo, yeah. Lakini kipindi cha pili umetumwa ujumbe timu. Yaani timu ya kipindi cha pili alivyofanya zile sub.
Sasa ndio hiyo.
Mimi niliandika Twitter half time kwamba sub sahihi kwa Simba zitamaliza mchezo. Alivyofanya zile sub, chance ngapi zilitengenezwa? Concentration ya Baleke ya kutofunga ni kwa sababu ya makosa ya mpangilio wa kipindi cha kwanza. Concentration iliyokuwepo kwa Mzize kipindi cha pili ilitokana na makosa ya kipindi cha kwanza. Kadri anavyopata dakika anazidi kuwa na concentration na kuzoeana na wenzake.
Kwa hiyo
Lakini mechi ijayo ya Coastal utaona tena kikosi kitabadilika.
kikosi kilichocheza
Lini watazoeana na kuwa na concentration moja mchezoni?
kipindi cha pili ile ndo Simba.
Yes, ile ndo Simba. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu akitumia hicho.
Ile ndo Simba.
Bana, Elbo amemaliza. Yasija mwalimu akarudi vile vile mkapiga tena kelele. Bale nani fili?
Kwa mwende.